Tukawa tumeguswa na jitihada ambazo mkuu wa wilaya amezianzisha ya kusaidia vijana ambao wanakosa fursa ya kusoma. Niliona hii kupitia social media mbalimbali, tukawa tumeguswa kwa kweli na tukaona ni jambo zuri kwa sababu serikali hii ya awamu ya tano inajihusisha na kugusa maisha ya mwananchi mmoja mmoja, kitu ambacho imekuwa msaada mkubwa sana. Mwanafunzi James Ayo niliangalia kwenye media, maisha yake yalinigusa sana. Anaonekana kwamba anatokea kwenye mazingira magumu sana, na nikaona kwamba pengine sisi hatuna fedha nyingi, lakini angalau tunaweza tukatoa mchango kidogo kwa ajili ya kusupport masomo yake ya kwenda kusoma udaktari, lakini vile vile kuunga jitihada hizi mkono za kusaidia vijana ambao wana talents, wana vipaji lakini hawana fursa hawana uwezo wa kusoma. Na ningewasihi Watanzania wenzangu wa kawaida kama mimi kwamba tujitokeze tusaidie, kwa sababu hii kugusa maisha ya mtu mmoja mmoja ni jambo la msingi sana. Kuna mtu leo anatamani kwamba ingetokea fursa ya mtu wa kumsaidia na anaweza kuja kuwa mtu ambaye ana manufaa kwa taifa letu.
Lengo lililotufanya au kuguswa kwa ajili ya kumsaidia ni kwa ajili ya kuona umuhimu wa elimu kwa vijana wetu. Nikiwa kama mzazi ambaye pia najua umuhimu wa watoto, nimeguswa sana, maana kuna wazazi ambao wana watoto hawataki kwenda shule, lakini yeye ameonyesha moyo na ana kipaji cha utofauti na watoto wengine. Kwa hiyo tukipata mtoto kama huyu katika jamii au katika taifa, itakuwa tunasaidia maendeleo.
Kwetu sisi kusaidia wahitaji ni kufanya kazi ya Mungu. Biblia inasema ukimsaidia mhitaji unamkopesha Mungu. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kushukuru sana. Kijana mwenyewe sikuwa namfahamu, lakini leo nimemfahamu.
Wito wangu ni kwamba kwako vijana wengi sana wanaohitaji msaada, wanaohitaji kusaidiwa, lakini kama taasisi hizi zisipopambana nao, zisiposhirikiana nao bega kwa bega, hatutapata viongozi wa kesho. Viongozi wa kesho wao kwenye mikono ya hizi hizi taasisi.
Mshukuru Mungu kwa muda huu na wakati huu, lakini pia niwashukuru wazazi walioguswa na watu wote wanaoendelea kuguswa kwa ajili ya kunisaidia katika hili, maana naamini kwa kunisaidia leo, kesho na kesho kutwa, na mimi nitasimama kwa ajili ya kulisaidia taifa kwa ujumla. Niwashukuru sana founders wa Noble ambao wamejitolea kwa kile walichonacho katika kuhakikisha kwamba nafanikiwa katika hili.
Kipekee ni washukuru ndugu yangu Moses Ngereza, mwanzilishi wa chuo cha Noble Trust, kwa kutuunga mkono na kutupatia kiasi cha shilingi 500,000. Lakini pia tuwashukuru wadau wengine, viongozi wa dini na wananchi wengine ambao wamesimama na sisi. James Ayo ni kijana wa kwetu, amesoma katika shule yetu ya Nshupu hapa Arumeru, akapata division 1, akaenda Sengerema akapata division 1, na ufaulu wake umekuwa ni mkubwa, na sasa amepata nafasi ya kujiunga na chuo cha udaktari cha sayansi ya tiba Muhimbili katika masomo yake ya shahada ya udaktari, Doctor of Medicine. Sisi kama wana Arumeru tumeamua kusimama naye na kuhakikisha mpaka inapofika tarehe 27 anapata fursa ya kujiunga na chuo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuongeza wigo wa upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, na huyu ni moja kati ya kielelezo cha sisi Arumeru, wanafunzi wetu, watoto wetu nao wamepata bahati naye ya kupata mkopo. Na sasa tunachokitafuta ni fedha kwa ajili ya kugharamia vifaa vinavyohitajika pamoja naye, mfano laptop, scientific calculator, lab coat na vitu vingine ambavyo vitamsaidia yeye kusoma akiwa kwenye wakati mzuri. Na ukiangalia mahitaji sasa hivi tunayotafuta ni shilingi milioni 3. Niwaombe wa Tanzania, niwaombe mtuunge mkono ili tuhakikishe James anapata fursa ya kujiunga na masomo yake ya udaktari. Wameru, familia ya Ayo, kina Millard, watu wengine ambao ni kutoka Arumeru, lakini na Watanzania, wawekezaji, wadau wa maendeleo, Na watu wenye moyo wa dhati kama ndugu yangu Moses Ngereza na mkewe ambao wameamua kujitokeza na kidogo walichonacho na kutuunga mkono. Kwa nitoe wito na rai kwa wananchi wangu, wawekezaji, hebu tuungane kuhakikisha ndugu yetu James Ayo anapata fursa ya kujiunga na masomo yake ya udaktari katika chuo cha Muhimbili. Serikali imefanya wajibu wake, tumemaliza, na sasa ni sisi jamii kufanya wajibu wetu.
Nimshukuru mkuu wetu wa wilaya ambaye ameonyesha jitihada kubwa sana ya kuwasaidia watu wetu wa Arumeru, na naomba Mungu azidi kumpa moyo huo. Watoto wamekwenda Iringa, ni jitihada yake. Walikuwa wamekwama tangu mwezi wa 7, wameja kwenda mwezi wa 9. Namshukuru sana DC wetu. Leo hii tumemleta James kwa DC, nani mkuu wa wilaya hajachoka. Bado amechangiwa. Leo wametoka watu wa kutusaidia, ndugu zetu wa Nobo, na washukuru sana. Baba Askofu wa kanisa la FPCT Pentecoste Arumeru, namshukuru sana tena sana. Leo tumeshapata shilingi 960,000 kati ya shilingi milioni 3 tunazozihitaji, na kwa juhudi ya mkuu wetu wa wilaya ninaamini zitapatikana hata zaidi, na zipatikana zaidi nitaomba ziende ziwasaidie wengine ambao wako watoto wengi sana wako kwenye mazingira magumu, lakini hawajui nani awakomboe. Lakini mkombozi ameingia Arumeru kwa jitihada ya rais wetu Dr. Pombe Joseph Magufuli.